TripleMedia, karibu tena kwenye Triple Gossip, kwenye zile stori zetu za kimbea bwana, muda umewadia kuzipata. Nani kafanya nini na nini kimefanywa na nani? Hapa ndo mahala pake pa kujijulisha na kujijuza kwamba what happened, what is going on.
Yeah. Mhm. Yeah. Yeah.
Lakini pia tunaangazia kule duniani ambapo stori zimetokea.
Mm. Zimehappen, yeah. Kimenuka, kimehappen huko ulimwenguni.
Mimi naitwa Mish Baby, Mish underscore baby. Jamani, baby ya kitoto. Sio bebe.
Unavyosisitizaga.
Inasisitiza ni baby.
Yeah, angel__v inapatikana hivyo Instagram, lakini Facebook Angel Vivi, ukiniadi yeah, nitakukubalia.
Yes. Tuko hapo kwa udhamini wa Sell and Buy. Hawa ni mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa ambazo ziko used.
Mm.
Magari, pikipiki, baskeli, bodaboda, mafriji, mafriza, oven na kuendelea.
Mm.
Lakini pia kama ndani kwako kuna furniture, anazungumzia vitu vyenye thamani, viti, meza, sijui masofa, nini na nini na nini viko used, usivitupe.
Au kwa lugha nyepesi wanaita samani.
Thamani.
Samani, no. I mean samani, sio thamani.
Thamani. Thamani, vitu vyenye thamani.
Hivyo hizo furniture kwa Kiswahili si ndo samani? Yaani jamani, kuna watu wazungu mpaka Kiswahili kinawapiga chenga.
Ni thamani. Ni thamani, sio samani.
Wei, samani.
Sio samani.
Mungu wangu.
Okay, pia
Tusiende mbali sana. Kwa hiyo furniture kwa Kiswahili ni nini?
unajijulia wewe.
Hey, hebu drop comment yako hapo niambie baby Misha.
Vitu vyenye thamani. Nazungumza vitu vyenye thamani.
Yaani samani zenye thamani, ukizihitaji utazipata Sell and Buy.
Okay, unavipataje hivi vitu?
That's what I mean.
Kupitia namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, ni hizi za Sell and Buy.
Mm. Mhm.
Fanya
Asante DJ. Umeona jamani, leo huyu sijui kalala wapi.
kuwacheki ili uwe wa kwanza kujipatia mchongo wako kiganjani mwako na uweze kudamsh.
Mm. Yeah. Exactly.
Okay, leo bwana
Mm. Kuandalia.
kuna stori za kimbea ambazo leo tumekuandalia, lakini leo
Jamani, kaniiga. Mtoto wa Uswazi na miwani wapi na wapi? Au ndo kuona tena Anas kanisifia tena kwenye comment kule.
hey, jamani, tusipangiane staili za kuishi, tusipangiane jinsi ya kuishi.
Kaenda kutafuta. Kaenda kutafuta shoga. Wacha. Kaa Dr. Mifugo. Okay.
Ah, nimependeza ise.
Mm. Mm.
I'm looking so good.
Hata hujapendeza.
Hiyo wewe tu.
Bado.
Ni wewe tunalomba yako. Isha isha hiyo.
Na utaachana nayo.
Tunaendelea.
Okay, let's go.
Okay, tunaenda katika zile stori zetu za kimbea mbea jamani, tuna mwasho mwasho.
Mhm. Mshawash.
Mwasho, mwasha washa. Hivi kwa mfano labda una rafiki yako ameoa hajakupa
Yeah. Mhm. Jamani. Okay, okay.
ameoa hajakupa taarifa, au ameolewa hajakupa taarifa, unajisikiaje?
Yeah. Mm. Mhm. Rafiki yangu hawezi kufanya hivyo. In case tuna tatizo, tuna conflict katikati, na ikishakuwa hivyo sio rafiki yangu tena.
Bwana msanii wa rap nchini Kenya, unaita Kenya, Nyashinski.
Yo, yo. Mhm.
Ili jina bwana ukilitamka usiwe na papara.
Nyanshiski utatukana.
Hebu rudia tena.
Nyanshiski. Mimi ni mtaalamu wa hizi mambo, so siwezi kukosea.
Na kuna mtu lilimshinda ili jina hili.
Akasemaje?
Alishindwa kabisa kutamka na hata kuliandika alishindwa. Nikutajie sijui namba Lulu.
Nitajie tu.
Alishindwa.
Oh, Nyanshiski si shemeji yake kwa nani ule Prezo.
Okay, bwana huyu msanii amefunga ndoa ya kimila.
Mm. Yeah.
Kimya kimya.
Sasa kama ni kimya kimya ni sawa kutoalika watu, hata marafiki zake, it's okay.
Bila kutoa mwaliko. Hapana jamani.
It's okay. Hamna shida.
Yaani ndoa kimya kimya. Hivi unaanzaje kusherehekea kimya kimya?
Hataki kuweka maisha yake public. Alafu kumbuka ndoa sio sherehe, sherehe ni harusi.
Ila wambea tumezinyaka. Yaani ameoa kimya kimya lakini tumejua kwamba ameoa.
Mm.
Kwa hiyo amejisumbua tu kazi bure.
Na hiyo ndo maana halisi ya mbea.
Ila jamani mtwage taarifa. Kweli umbea huko lakini taarifa ni muhimu.
Taarifa kwenye harusi kweli ni muhimu, ila kwenye ndoa, unajua ndoa ni ibada tu.
Au kisa ya kimila.
No, no, ile ni ndoa. Yaani ya kimila, ya kiserikali, ya kanisani, ya msikitini, ndoa ni ndoa.
Ndoa ni ndoa. Lakini ina kila ndoa ina utamu wake.
Na ndoa ni ibada. What do you mean?
Imeisha hiyo. Tuendelee.
Okay, tuendelee.
Kwa hiyo bwana amefunga ndoa yake kimya kimya, hajataka kigelegele cha mtu, hajataka zawadi kutoka kwa watu, anajiweza.
Hataki angekuwa kakaangu hapo WCO, WCB.
Tunafunga mtaa unafungwa, lakini yeye bwana amefanya mambo yake kimya kimya.
Angefanya kama kwanza angefungia Wasafi Festival. Ninavyomjua mimi kakaangu anavyopendaga.
Lakini na yeye ni mtu mkubwa, lakini ameamua kufanya mambo yake ameweka private sana da.
Kimya kimya. I appreciate.
Haujatutendea haki sababu
Yuko sawa. Ah, mimi naona yuko sawa.
kuna wale watu wanasubiria matukio kama hayo kwenda kuonyesha nguo.
Wanasema kufa kufaana eh?
Wewe unamtafuta mtu mfupi, mimi sipo.
Mm. Na
Maana yule ndo kufa kufaana.
sio kufa kufaana maana yake sio kwenye misiba, sio kufa tu.
Mimi sijasema misiba, nasema mwenzangu umeenda kulikurupua lizima lizima.
Sasa mbona huyo mtu mfupi nani?
Tuendelee.
Haya.
Isha hiyo.
Tuna
Okay, tunaendelea na story nyingine ya umbea ambayo leo tumekuandalia, maana naona unakonipeleka siko. Samahani bibi, unitue.
naona umenikataa kama unijui. Sawa eh?
Story nyingine bwana kuhusiana na Muna Love.
Muna ya.
Da, amefunguka na kusema kwamba yeye alishawahi kuwa mshirikina.
Jamani, ya maneno mengine tujiangalie.
Amefunguka amesema ameshawahi kuwa mshirikina bwana, ametumikia iko kilinge cha kishirikina, yani unavyoniangalia sasa.
Yeah. Ah, niko makini, niko makini. Of course niko makini.
Sasa kuna wadau wa Instagram wamemcomment kwamba umemtoa mwanao kafara, zeni unaenda kuspendi huko si Nigeria wapi wapi kwa ajili ya hela ambazo umemtolea mwanao kafara.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Alichokuja alichokijibu. Jamani, watu hawana uchungu.
Mhm.
Watu hawana uchungu.
Jamani, why?
Yaani kama unapenda makamasi.
Yaani anateleza. Unajua mtu kitu kama hakijakukuta basi huwezi kujua hata uchungu wake. Yaani huwezi kujua kina sokota vipi.
Alichokijibu bibie huyu, leba nimeenda mwenyewe, kuzaa nimezaa mwenyewe, wewe kinachokuuma kitu gani hasa mimi kumtoa mwanangu kafara?
Mhm. Mhm. Kawakomesha. Mhm. Kwa hiyo hapo ni maana kwamba kakubaliana na waja.
Hivi
Bora yaishe, bora yaishe.
ameshathibitisha yameisha. Yaani yameisha.
Ila binadamu jamani, tukoje?
Hivi kule hamna uchungu?
Kule kwa jinsi wanawake tulivyoongo, mimi nahisi hata kula uchungu hamna, basi tu twajifanyishaga ili tudekedeke.
Hamna uchungu. Hivi mtu sasa, ngoja, kilichokuwa kinamliza siku ile ni nini?
Mm. Kule kwenye msiba.
Ndio.
Jamani, ili jibu sikalitoa tu ili mradi kwa yani bora yeshe.
Hakuna kusema bora eshe.
Mimi nakwambia Mishi.
Kweli huyu bwana hakuna.
We, kwa kweli kitu gani? Na wewe naye unaungana mko.
Sasa si amesema mwenyewe.
Aise.
Hivi wewe ushaniambia kwamba umewahi kuwa mshiriki wa kilinge cha kishirikina, uje uniambie limemchoropoka?
Mm. Mm. Hapana.
Never.
Mishi, kwa mfano kila siku unaniita mimi mchawi, tunaashumu. Enjoy mchawi, mchawi, mchawi. At the end of the day nikichoka na maneno yako mimi nakubali ndio mchawi, si nimekoroga. Ndio kilichofanyika kwa
Na siku zote majibu ya hasira ndio huwaga yana ukweli.
yana trend.
Ya achana kuna kutrend, yana ukweli.
Hapana. Yana ukweli, yana trend.
Wewe kama kitu hujafanya, wewe useme nimefanya ili umfurahishe mtu.
Mm. Na kitu kama umefanya huwezi kukubali. Yaani angesimamia msimamo wake mpaka mwisho.
Mimi nasema huyu bwana kitu hiki amekifanya. Yaani amefanya kwa sababu amekiri mwenyewe alikuwa kwenye kilinge.
Nyie jamani. Lakini inategemea amekiri yuko katika motion gani. Yuko kwenye hasira.
Emotion nzuri, yale mambo yalishaishaga.
Hapana we. Emotion nzuri wapi? Na wakati hapa watu wamemfika hapa, wamemchokonoa.
No, yale mambo hivi miaka
Lakini nani aloanza kuyaongelea? Si hao mashabiki?
ameanza mwenyewe.
Kasemaje?
Yaani baada ya kufunguka kwamba ni kweli mimi nilikuwa mfuasi wa mambo ya ushirikina nini na nini.
Kwa hiyo from nowhere tu alianza kusema mimi mshirikina nilikuwa na nani.
No, baada ya kuulizwa kwamba hivi hivi hivi, na ndio maana sasa hivi ameingia kwenye amerudi huku.
Ndio maana nakwambia. Na ndio maana nakwambia wamemchokonoa.
Amerudi kwenye ulokole. Sasa kafunguka mwenyewe.
Lakini si wamemchokonoa?
Na siku zote mtu anatafuta sababu muulize apate kulitoa.
Hapana isee.
Mtazamaji wa TripleMedia, drop comment yako kuhusiana na Muna Love kukiri kwa comment kwamba ni kweli amemtoa mwanawe, na wewe inakuhusu nini?
Eti kwamba amemtoa mwanae. Na waje acheni chokochoko. Ngoja, Irene Uwoya ni lini ile amezungumza hii juzi hapa kwenye interview yake alofanya.
Amesemaje?
Amesema watu walikuwa wanaongea sana kuhusiana na ile alivyofariki mume wake.
Ndikumana.
Wanaolopoka mpaka mtoto wake anasikia kwamba mamako si ndo amemuua babako. Wanaongea yule Christian anasikia, kila anarudi anambeba mamake, mama, wewe hujamuua. Sasa anastuka nini?
Kuna vitu viwili.
Mhm.
Irene Uwoya hajawahi ku verify kwamba ni kweli alimuua Ndikumana, hakuna.
Kwa hiyo huyo ameverify, wewe unaamini?
Lakini Muna Love alianza kuverify mwenyewe kwamba ni kweli nilikuwa kwenye kilinge cha kishirikina.
Hapana.
Sasa unadhani nini kinachokuja hapa?
Hebu tumwachie mtazamaji a drop comment hapo kwanza tuone which is which.
Umesema ulikuwa kwenye kilinge cha kishirikina. Mtoto
Kishirikina, watu wengi sana wanaenda kufanya ushirikina.
isha hiyo. Maana wewe mimi nakujua hapa.
Na hata mimi pia nakujua.
Tukianza kuongea hapa,
Kwa hapa si tunajuana jamani. Sawa.
yani kweli kuna watu ni wabishi.
Tuendelee leo. Hey, kuchnahi.
Yaani mtu anabishana mpaka na maamuzi ya mtu kweli.
Imeisha hiyo. Tuendelee na story nyingine. Sikuungi mguu wala mkono, ila tuendelee. Time is not a makangability.
Maana pozi yote limeniisha. Sijui watu wengine wapoje.
Yaani wewe ndio ukoje?
Imeisha, tunaendelea.
Una shida, yani mimi nashindwa kukuelewa wewe uko kwenye njia ipi?
Ya kwenda mbinguni, ya kwenda mbinguni.
Which way you are? Na ufa ulivyo mnene unapita kule.
Napita vizuri.
Njia ile ni nyembamba.
Napita. Jamani, tunaendelea na story nyingine ambayo leo tumekuandalia kwenye zile story zetu za kimbea mbea.
Okay.
Bwana Baraka Da Prince amefunguka
Cheusi Mangala Twende, mimi nakupigia bakipoko.
na kurudi kusema kwamba kwa sasa hivi amerudi rasmi kwenye game ya muziki na atahakikisha yani ngoma juu ya ngoma.
Nani alienda wapi jamani? Alipata sugar bibi nini huyu naye?
Baada ya wewe mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kulipata.
Naona siku hizi haya. Kwa hiyo amerudi na kusema hivyo, lakini kwa game hii jinsi ilivyo ngumu jamani.
Yeah.
Yaani angejificha tu huko aliko.
Baraka aliiweza game na anaiweza na ataiweza, lakini usimamizi anaokuwa nao ni mbovu actually. Hivyo.
Lakini pia amesema before ya hapo alikuwa kwenye lebo ya Rockstar, walishindwana jamani.
Rockstar. Yeah.
Kwamba wao walikuwa wanataka atoe ngoma baada ya miaka miwili. Na msanii ukiwekwa benchi miaka miwili ndugu yangu ukirudi tena huko haupo.
Nani alikuwa anataka atoe ngoma baada ya miaka miwili?
Management ndio ilikuwa inamtaka ifanye hivyo.
Ya, ninakumbuka vizuri sana alishawahi kusema wakati alikuwa anataka jiwe baada ya jiwe.
Yeah. Kwa hiyo ndo kwa hiyo ndo akashindwana.
Umeona eh?
Na huwezi ukaa kwenye management unataka wewe uwe wewe tu.
Na itakuwa eti unajua tatizo la Kiba, nafikiri kila mtu ni kama yeye anakaaga muda mrefu, mwaka muda gani anaachia ngoma.
Wewe ndugu yangu umeenda kujitumbua huko.
Sasa Baraka akikaa mwaka mzima, bwana we, tunasema penye kweli tunasema, umeona. Sasa mtu kama Baraka, mtu mwenyewe kwanza bado upcoming, hawamjui hata ng'ambo ya nchi hapa kivuka.
Ukiwa under label lazima ukubaliane na masharti yao.
Hapana.
Mko wasanii zaidi labda ya 10.
Sasa lakini wataka kumuua huyu.
Huwezi ukapendelewa wewe tu.
Huyu alitaka kumdidimiza kwa sababu Baraka akiachia ngoma leo akaja kuachia baada ya siku nyingi atapotea.
Ngoja. Angekubali tu, unajua unaambiwa mtumikie kafiri ule unufaike na mradi wake.
Upate ujira wako. Wakati wewe brand yako inashuka inapotea, na at the end of the day ukifukuzwa pale unapakwenda.
Na ndio maana yamemkuta aliyomkuta, kaenda huko hatimaye kakaa kimya.
Na amemkuta kwa Mpalange.
Kakaa kimya. Kwa hiyo sasa hivi amerudi, na mimi namuombea tu apambane tu na hali yake kwenye hii game. Maana siku hizi game hii mpaka watu wanaibiana vipenseli.
Bwana we, watu wapo kibao, nenda hata na BCB.
Game hii mpaka watu wanaibiana vipenseli sio ya kitoto.
Mama.
Jamani, tunaendelea kwenye kipengele kingine cha kero.
Keroro. Keroro.
Kipengele leo tunazungumzia na
Unakipenda? Najua we, ngoja kabla hujaenda mbali. Jamani, Mishi wanamkera sana. Jamani nyinyi mnamkeraga Mishi. Hebu punguzeni kidogo.
wewe ukereki mwenzangu. Wewe ukereki.
Mimi naishi Masaki, atanikera nani? Na sasa hivi nataka nihamie Oysterbay. So kero kero hizi.
Kwani kule watu ndo wana tena umeona ndo kuna mikero kibao.
Kila mtu kwenye geti lake, nani ataanza kukukera?
Wanaume wanafanya shughuli, wanaosha vyombo sijui nini. Imeisha hiyo, tunaendelea.
Sawa, twende.
Kipengele cha leo kwenye kero bwana, tunazungumzia wale watu ambao yani wanapanga ratiba zao kuharibu shughuli za watu.
Yeah.
Mtu amepanga tarehe yangu inakuwa siku fulani, basi wewe tena una bifu na shoga yako, siku ya kupigana kwenye shughuli ya watu. Mje muharibu mziki wa watu. Watu wametoa hela zao kutafuta mziki, waje wajimwage hapo. Mama Hadija amjue kwamba naye anafanya shughuli, mama nyie ndio mnakuja kuanzisha ugomvi, vurugu, shughuli inaharibika. Wenyewe wanakwambia mvua imenyesha, mashewa wanakula wima, kuna nini? Shughuli hakuna.
Shughuli imeharibika.
Kwa ajili ya nyinyi watu ambao mnapigana. Basi unamkuta mtu na mme wake wana ugomvi kuanzia majana wamenuniana huko, sijui wapeana na nini, wapi kumalizia kwenye shughuli.
Wanakuja kupigania shughuli. Hawapeani nini? Jamani, jamani, sawa. Lakini mambo haya yana happen always Uswahilini. Ndio maana nasema kule kwetu sisi siyajui mimi mambo hayo.
Hebu ongea kwanza, nakusubiria.
Sasa nitaongea nini na ili hali mimi siyajui? Kwetu hakuna sisi hivyo vitu. Au nataka nianze kuongea kilugha?
Bwana, ngoja niwaambieni. Huu bwana hata asijitetee kusema Uswahilini ndio kwenye takataka na dampo la makero yote haya. Hata kwenye hayo mambo.
Na siku moja nataka tuzungumze kero zinazotokea nini uzunguni.
Unakuta watu wa namna hiyo, design hiyo. Au unataka wewe unajisemea wewe unajipa lebo hiyo. Wameandaa shughuli yao. Pale ndo kila mtu ana hela mama. Watu ndo wanapanda madau, kila mtu amuone mzee ana hela. Nini kinachofuata kama sio vurugu? Kwenda kuharibu shughuli ya watu.
Ah, lakini vurugu za pesa mama.
Vurugu ya pesa, mtu hajabeba kreti la bia lile akalitupa huko.
We watu wanasambaza hela.
Sijui. Hakuna lolote. Tena kule ndo kuna kuaga balaa, maana kila mtu anataka kushindana na mwenzie, mwisho wa siku anaenda kulogana.
We.
Siku ya shughuli mara huyu kakutwa na ilizi, mara huyu kakutwa na nani, nini kinachofuata?
Ni kweli wote ni binadamu.
Shughuli inaharibika. Kwa hiyo tunaambia wale watu ambao kama mna maugomvi yenu, piganeni kabla shughuli ya watu.
Ya kweli.
Msiharibu shughuli za watu, shughuli zina gharama, shughuli inagharamiwa, watu wanapoteza muda kwa ajili ya shughuli zao, pesa zinateketea kwa ajili ya shughuli.
Afu asilimia kubwa sana ya watu ambao wanapenda kupigana mara nyingi ni wanaitwaga panyarodi. Na sasa hivi mtindo huu hadi kwa wamama, eti mama kabisa enda kupigana kwenye shughuli ya watu.
Wapo wengine tena wanagombania mabwana kwenye shughuli.
Hawa wachapo viboko hao.
Wanapigana kwa ajili ya mabwana. Kwa hiyo tunaomba tu muwe wastaarabu.
Oh yeah.
Shughuli imegharamiwa, watu wacheze, iwe pambe, mambo yaende hivi na hivi, watu watunzane malela kama kijola kipya, lakini sio kupigana.
Yeah.
Fujo kwenu. Yaani ukijihisi uko kwenye shughuli ya watu unataka kufanya fujo, beba nafsi yako na shetani wako kwenu, kafanye fujo.
Mkapige pale wanatafuta mashabiki.
Ikiwezekana nenda kalale. Jamani, nadhani mmetuelewa kabisa kwenye hiki kipengele cha kuleta fujo kwenye shughuli za watu. Kimeisha hiko.
Yeah. Imeisha.
Tumerusha jiwe gizani. Alosema yala imempata.
Imeisha. Imeisha.
Tujamtaja mtu. Mimi naitwa Mish Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu, lakini napatikana kama mish_baby.
Selenibai ndo walikuwa wametuweka hapana.
Of course.
Ili kuwapata chukua nambari zao za simu zinazo drop hapo, lakini kwenye mitandao yao ya kijamii. Na mimi ni Angel__V Instagram napatikana hivyo.
Yeah.
So mpaka wakati mwingine, bye bye.
Bye.